Ya kujiunga na shule za upili mbalimbali kote nchini, wazazi wamehimizwa kuhakikisha kuwa wanawapeleka wanafunzi hao ama watoto hao shuleni, hata kwa wale ambao wazazi hawana uwezo wa kulipa karo katika shule ambazo wameitwa. Wito huu umetolewa na wakuu wa shule mbalimbali ikiwemo shule ya Merishaw ambao wameanza rasmi kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza. Vilevile wazazi wamehimizwa kuzungumza na wakuu wa shule wanakosoma watoto wao kuhakikisha kuwa hawakosi masomo kutokana na karo.
We have been expecting more than 300 students in Form 1, with each class carrying a capacity of 30 students. We are here to make sure that we tell other schools and other stakeholders that you must believe in yourself. If you believe in yourself, then you can make others also trust you and believe in your brand and make you know that you are the best.
We are expecting 100% turnout now that the students have been home for that long. They're excited to report. And so far, up to this time, we can say that we have admitted almost 80%.
This is the home of the boy child, and we believe that they have the best in curriculum and the best in all they are planning for their kids.
And basically, the home of a boy child is important because this country has maybe been leaning too much on the girls. But this is one classical thing for boy child.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Nakuru imetoa ufadhili wa shilingi milioni